Asante Mheshimiwa. Nimesikiliza taarifa ya mawakili wa serikali. Labda Mheshimiwa, naomba maelekezo ya mahakama yako. Taarifa iliyopelekwa Mahakama Kuu kama imeshaletwa kwenye mahakama hii, manake ikishapelekwa Mahakama Kuu inatakiwa iletwe kwenye mahakama hii na msajili wa Mahakama Kuu, ili sasa niweze kusomewa hayo wanayofikiria ni huo uhaini walionishtaki nao. Sasa kwa vile wakili wa serikali mkuu hajasema, kama amesema nafikiri ni sahihi, wameshapeleka. Tuambie Mheshimiwa kama tunaendelea leo au la, au bado hiyo taarifa haijaletwa Mahakama Kuu na msajili.
Mheshimiwa samahani, kabla hajaendelea mwenzetu, tuliomba mahakama yako kwanza, yani ione ile ruling yake ambayo ilikuwa imetaka kuitoa leo kwamba ni imekuwa overtaken by event, yani kile kilicholalamikiwa kimefanyiwa kazi. Nadhani ndo ukampa nafasi ili mahakama iweze kutamka kama inasoma ruling au imesha hiyo ombi la kwamba uamuzi hauna haja ya kusomwa kwa sababu tayari umeshapitwa na wakati. Ndo nadhani ndo ulimpa mwenzetu ili asemee hilo kwamba kuna haja ya ruling na wakati tayari kilicholalamikiwa kimefanyika, alafu sasa ndo tuje hayo mengine ambayo anayasema. Ndio maana sisi tukasema kwanza tuanze na hilo, likishapita tuende kwenye swala zima la hayo ambayo mwenzetu ameanza kuyasemea.
Nilikuwa nakuja kwenye huko Mheshimiwa, wakili wa serikali mkuu umeniwahi.
Endelea.
Mheshimiwa, kama wamesha file information, manake ni kwamba hakuna sababu ya kusoma uamuzi kama alivyosema wakili mkuu wa serikali. Nilianza na hiyo hoja yangu kwa sababu it goes without saying kwamba kama mmetekeleza finally baada ya miezi 4 mmetekeleza kile ambacho nimekidai tangu siku ya kwanza, hakuna sababu ya kusumbuana tena. Mahakama yako tukufu Mheshimiwa itupe maelekezo. Kama faili limekuja kutoka Mahakama Kuu tuendelee, mimi niko tayari.
Okay. Yeah, kwa kama mnavyofahamu kwamba mahakama sasa hivi iko kiteknolojia. Mara tu information inapofailiwa Mahakama Kuu, itakapopokelewa na naibu msajili Mahakama Kuu, immediately pia inaingia katika jalada la mahakama ya subordinate court. Sawa sawa. Kwa hiyo walipoisajili mimi huku niliipata. Kwa hiyo ninaiona information hapa kwenye faili langu. Kwa hiyo hiyo information mlipoisajili Mahakama Kuu, baada ya msajili Mahakama Kuu kukamilisha utaratibu, mimi hapa nimeipata. Kwa hiyo ipo hapa. Hiyo moja. Pili, kwa kuwa tayari information imekwisha somwa, imekwisha letwa, hakuna sababu ya kuendelea na kutoa uamuzi mdogo. Kwa hiyo ule uamuzi umekwisha kuwa taken over by event. Sina sababu ya kuendelea kusoma. Kwa hivyo tutaendelea kwa hatua nyingine. Information ninaiona hapa.
Asante Mheshimiwa.
Okay.
Jamhuri,
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunashukuru kwa taarifa hiyo na mahakama ambavyo imedevelop kwamba tukifaili tu moja kwa moja kijalada kinashushwa au kinaonekana mbele ya mahakama yako tukufu. Lakini Mheshimiwa, kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yani CPR, pia kina
subiri kwanza. Mshtakiwa, kesi yako ya Mahakama Kuu ni criminal session number 19605 ya mwaka 2025.
Naam. Nimesha rekodi, mheshimiwa.
Okay, endelea.
Mheshimiwa, kifungu hiki kinaelekeza sasa baada ya mahakama yako tukufu kupokea information, basi ita cause copy ya information na notice ya trial kwa mshtakiwa ambazo zilikuwa provided under subsection 7 of section 262. Hiyo moja. Nadhani hicho tu. Lakini pili, Mheshimiwa, ukiisoma hati yetu ya mashtaka au information au taarifa ya mashtaka tuliyopeleka Mahakama Kuu